Naam, ni Jumatano nyingine ya tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Popote pale ulipo, karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika Sports Recap, wasaa kuangazia taarifa na matukio kadha wa kadha ya kimichezo ambayo yametokea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwa hapa ndani nyumbani ni mchezo ya klabu bingwa barani ya Afrika ambapo wawakilishi pekee Dar es Salaam Young Africans jana walishuka dimbani kukichapa dhidi ya Al Hilal kutokea nchini Sudan. Barani Ulaya pia ni UEFA Champions League ambapo kwa siku ya jana pia michezo kadha wa kadha ilichezwa. Matokeo yakoje? Tuko hapa pia kukupa uchambuzi kuhusiana na matokeo haya. Mimi ni Victor Godfrey Lusega na Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi yakinifu kupitia FGA TV. Kama nilivyokuambia awali, kubwa zaidi ni mchezo ambao ulivuta hisia za watu wengi kati ya Dar es Salaam Young Africans ambao walishuka dimbani kukichapa dhidi ya Al Hilal ya Florent Ibenge kutokea pale nchini Sudani, na mchezo mpaka dakika 90 Dar es Salaam Young Africans amedondokea pua kwa kuchapwa jumla ya idadi ya mabao 2-0. Nipo na Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba anakupa uchambuzi yakinifu. Said Ramovic game yake ya kwanza kabisa dhidi ya wananchi anapoteza. Inaleta taswira gani hasa?
Yes, mechi ya jana ni kama Said Ramovic anaambiwa karibu Tanzania. Karibu Tanzania kwanza, lakini pia nadhani baada ya mechi ya jana pia hata umeona hata reaction za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii eh? Wengi wakilalamika, wengi wanasema kwa nini Gamondi amefukuzwa, huyu kocha hatufai, anachelewa kufanya substitution, lakini ndo mpira wa miguu. Actually tukirejea kwenye michezo ya mwisho miwili Young Africans performance walioonyesha, mimi sikutarajia, ndio maana hata kabla ya mchezo tukikaa kwenye video nilikuwa nawaambia watu sikutarajia maajabu yoyote ambayo yanaweza kutokea.
Sahihi.
Labda kuwa na morali ya wachezaji wenyewe wa Yanga imepanda. Tactically si tuliacha kwenye sehemu ya tactical tukamwona Said Ramovic ni yupi, lakini actually mbele ya klabu kubwa kama Al Hilal ndo tulitegemea waonyeshe ukubwa wa mbinu zake, lakini bahati mbaya imekuwa tofauti.
Sahihi.
Amejitahidi namna ambavyo ameweza kujitahidi, lakini once again tumerudia makosa ni yale yale tu ambayo yamejitokeza katika michezo kadhaa hapo nyuma. Tukirejea, ukiangalia namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, Al Hilal walikwenda kucheza na Yanga kama miaka yote ambavyo wanachezaga nao. Unajua kitu ambacho Al Hilal amekuwa na faida nacho anapocheza kwenye dimba hili la Mkapa, wako comfortable sana kucheza na Young Africans pengine kuliko hata na klabu nyingine ya Tanzania.
Sahihi.
Umeelewa? Angalia mechi za Simba na Al Hilal, angalia mechi za Yanga na Al Hilal. Mechi hizo ambao wakikutana hapa da, Al Hilal yuko comfortable sana kucheza. Yaani huwa hachezi kama anahofia sana, lakini hivyo anacheza kwa nidhamu kubwa, then anatumia tu upenyo. Unajua ukiangalia nature ya goli la kwanza ambalo Adam Coulibaly amefunga, akija mtu akikwambia Adam Coulibaly ndo top scorer wa ligi ya Mauritania akiwa amefunga magoli 5, actually huwezi kubisha kwa sababu angalia namna ambavyo alikwenda kumchukua Ibra Baka. Katika akili ya kawaida ile ndo vile ambavyo striker anapaswa kuwa.
Fiziki kubwa.
Yes. Fight mpaka pointi ya mwisho tuone nini cha mwisho kinatokea. Yaani pale kwa vyovyote vile Coulibaly angedondoka. Yaani hadi attempt ya mwisho ile anakwenda kabla Baka hajadondoka chini angedondoka na akakosa lile goli. Actually mwamuzi alikuwa anampa faida kwa sababu ya contact ambayo alikuwa nayo.
Sahihi.
Lakini unaona alikuwa na hiyo option ya kuomba kumdanganya mwamuzi kwamba hebu nimdanganye mwamuzi anipe faida ya penalty, lakini akachagua kusema no, acha ni fight. Miongoni mwa maswali ambayo unapaswa kujiuliza wakati Baka anapambana na Adam Coulibaly katika lile eneo, Jobu na wenzake walikuwa wapi kwenda kuziba ile nafasi ya nyuma ya mlinda mlango, kwa maana ya Djigui Diarra ambaye alikuwa ametoka kwenda kuziba nafasi kwenye hii engo.
Sahihi.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Iko ndo kitu ambacho inabidi kujiuliza pia. Na hatukatai kwa sababu tatizo la kujiposition kwa walinzi wa Yanga tuliona hata mechi ya Tabora ndio ambalo liliwaadhibu. Angalia magoli yote ambao walikuwa wamefunga, hasasa kwenye turnover zinapotokea. Kwenye kujiposition ndio tatizo lilipo kwa mabeki wa Yanga. Kwa mfano angekuwa ni mlinzi mwingine, Jobu asingetizama ile scenario ya Baka anafanya nini. Bila shaka alikuwa anaamini kama Baka anaweza kwenda akakia. Sijui umeelewa?
Sahihi.
Sasa unaamini kwa macho. Jobu angekimbia kukaa nyuma ya Diarra ambaye tayari alikuwa ameshatoka amesogea kwenda kubana katika ile eneo. Pengine angekuwa ni msaada kuweza kuokoa kwa sababu mpira ambao umepigwa kuingia golini ulikuwa hauna kasi. Kwa yote kabla hujawalaumu Yanga kwenye kujiposition pia, lakini pia lazima usifu umahiri wa Adam Coulibaly ambaye alionyesha ana ukomavu wa aina gani, na kitu ambacho kinafurahisha ni bwana mdogo tu miaka 18, lakini mambo ambayo anafanya unaona future yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia goli la kwanza unaweza kusifu ubora wa Coulibaly, lakini pia ukawalaumu pia mabeki ya wa Yanga.
Lakini hapo hapo Kiepo, watu wamekuwa wakitoa doubt sana sasa mashabiki wa Yanga wanasema kwamba ile quality ambayo alikuwa nayo nyanda wao Diarra ni kwamba inaonekana kama imepungua kabisa, ni kama haonyeshi ile hata jitihada za kujituma ukiangalia michezo mitatu iliyopita.
Yes.
Kwako hii unadhani ni sahihi kweli kwa wana Yanga kumlaumu Diarra?
Ya, unajua ubora wa golikipa mara zote umekuwa ukipimwa kwenye usalama wa lango lako. Yaani leo hii hata uwe golikipa namna gani duniani, lakini kama unacheza michezo mitatu mfululizo lango lako halina usalama, actually tutadoubt pia katika uwezo wako pia kwenye kuzuia. Na mwangalia Diarra wa michezo hii mitatu ambayo ameruhusu magoli. Simoni Diarra yule ambaye kwenye zile 1v1 situation alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana.
Sahihi.
Yaani ukirejea kwenye michezo ya nyuma, ile situation ambayo alikutana naye Adam Coulibaly ile pale ni engo ngumu ndio, lakini kwenye situation kama zile alikuwa ni mtu bora sana. Rejea kwenye goli la pili pia, mpira umepigwa mrefu, Al Hilal wamekimbia kwenye space, wamewahi.
Yeah.
Namna ambavyo goli imefungwa kwenye situation kama zile, tunafahamu Diarra alikuwa na ubora mkubwa sana, alishakuwa situation kama zile nyingi sana, lakini kama hawezi kufanya kitu ambacho alikifanya nyuma, manake kwa sasa hivi amepungua ubora.
Kweli, lakini sawa. Na huo ni ulikuwa ni mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan. Lakini pia kwenye kundi hilo, kundi A ya pia kuna MC Alger pamoja na TP Mazembe ambao na wao walikipiga jana na matokeo yalikuwa ni sare. Na mpaka sasa kwenye ubao pale inasomeka kwamba Al Hilal ndo anaongoza kundi akiwa na point 3, lakini pia Yanga ndo yuko mwishoni kabisa akiwa na pointi 0. Pengine performance ya Mazembe lakini pia na MC Alger tunaweza tukaiona Yanga ikifuzu katika kundi lake.
Wakati makundi haya yanapangwa, watu wengi walikuwa nadhani Yanga yupo kwenye kundi rahisi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilisema no, Yanga wapo kwenye kundi rahisi. Yanga wapo kwenye kundi ambalo yoyote anaweza akafuzu kwa sababu ya mzani ya vilabu ambavyo vipo. Ugumu unatokea wapi? Ugumu una Al Hilal ambaye pengine kufuzu robo fainali kwake ni muhimu kuliko kitu chochote. Una TP Mazembe ambaye ni muhimu kwake kufuzu robo fainali kuliko kitu chochote. Una MC Alger ambaye kufuzu robo fainali kwake ni muhimu kuliko kitu chochote. Una Young Africans ambao nayo pia kudeni kubwa tunalodai msimu huu watoke pale walipoishia katika msimu uliopita waende hatua inafuata kwa maana ya nusu fainali. Tunashuhudia mchezo ambao walicheza TP Mazembe na MC Alger, TP Mazembe wakiwa nyumbani. Kama MC Alger walikwenda wakafanikiwa kupata alama moja mbele ya TP Mazembe, manake ni nini? Huyu MC Alger anaweza pia kuja kukulazimisha hapa nyumbani ukiwa unacheza kwa ubora kwa mechi ambayo Yanga wamecheza jana. Nina uhakika MC Alger wakija wakicheza hapa anaweza kuondoka na sare au kupata matokeo.
Sawa.
Umenielewa? Kwa namna ambavyo Yanga wamecheza jana, kunahitaji mabadiliko ya haraka, na hii kitu nilikuwa najaribu kuzungumza. Afadhali Yanga wangecheza mechi yao ya ligi na Fountain Gate FC, pengine ingewapa taswira ya namna ambavyo fiziki ile ya wachezaji ikoje, ingewapa picha kwamba nini tukiboreshe kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Umebadilisha mwalimu, unakwenda yani umeriski kwenda kuanza na kila kitu kipya kwenye mechi ambayo ni kubwa ya kimataifa. Kwa actually lazima utegemee surprise kama ile.
Sahihi. Sahihi.
Kwa kazi ya mwalimu na ubora unaweza ukapandishwa vipi? Ndo hapo unakuta watu wanarudi sokoni kuangalia mchezaji gani tuongeze, au wanaweza kukaa chini as a technical bench wakaona namna gani ya kuimprove nini viwango vya timu. Hii scenario ambayo Yanga inawakuta ndio ambayo inawakuta Man City kwa sasa.
Sahihi.
Lakini ndo the same same scenario ambayo wanakutana naye Mamelodi Sundowns kwa sasa. Unajua kwa saizi mtu ukimwambia Mamelodi wa msimu uliopita ndio huyo wa sasa, anaweza kakataa kabisa kwamba nini kimetokea.
Kabisa.
Lakini hizi project za timu wakati zinaenda zinakufa, kama umenielewa.
Sahihi.
Mamelodi jana amecheza na Union Manyema. Kwa namna ambavyo uzito wa timu hizi mbili zilivyo, alikuwa anatarajia Mamelodi yuko nyumbani apate matokeo, lakini amepata sare.
Tena sio matokeo magoli mengi.
Amepata sare ya 0-0. Tumeona baada ya mchezo kocha anasema kwamba hatukuwa na muda mzuri wa kujiandaa katika mchezo. Kwa hiyo unapata maswali kwamba kama wewe hukuwa na muda mzuri wa kujiandaa katika mchezo na unafahamu ni mchezo ambao upo ndani yako, nini maana yake? Kwani msimu jana ilikuwaje? Mamelodi ilikuwa inatisha, misimu ile huku huko nyuma ilikuwaje? Kwamba walikuwa wanawekewa viporo? Jibu ni no. Walikuwa wanacheza, wana balance timu zao, wanaenda kucheza. Kwa hiyo actually ndio maana Mamelodi Sundowns nikikwambia baadhi ya wachezaji wameshuka viwango, unaweza ukamrejea Peter Shalulile. Yes.
Sahihi.
Unaona scoring ability ya Peter imeshuka kwa sasa. So yule ambaye alikuwa na score msimu uliopita ana struggle kupata magoli.
Tofauti na mwanzo,
Kwa hiyo actually wakati mwingine hizi timu zikubali kwamba kuna wakati utaenda Utadrop katika ubora.
Sawa. Na huo ulikuwa ni mchezo kati uchambuzi kutokea kwa Kiepo Benedicto kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal. Lakini pia leo wawakilishi pekee wa Tanzania pia katika michuano ya shirikisho Simba Sports Club watashuka dimbani pale kukichapa dhidi ya Bravos ya nchini Angola, na pengine Watanzania watarajia labda pengine Simba anaweza akaleta kidogo furaha kwa nchi.
Ni mchezo mzuri kwa Simba kwa sababu Simba huyu ambaye amefuzu hatua ya makundi alipita katika mchezo mgumu sana dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya.
Tripoli.
Actually ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwao kufuzu. Na ukizungumza na watu baadhi, nikiwa mimi nilitamani ule mchezo ndio wa robo finali, kwa sababu walitupa hadhi ya ushindani wa hali ya juu sana katika mchezo ule.
Sahihi.
Bravo actually ni watu ambao hawana cha kupoteza kwenye haya mashindano, ni wapya, wameshiriki kwa mara ya kwanza, wameweza kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo hawana cha kupoteza. Kwa hiyo wao kucheza na Simba, na umeona walichokifanya Bravo, hawaja train hapa Tanzania, wamekuja jana jioni na wataingia kwenye mchezo. Yaani hawakutaka mambo mengi, hawaja train hapa Tanzania, hawakuwasili Tanzania mapema. Final preparation ya timu yao waliifanya wakiwa kwao.
Lakini Watanzania hapo hapo, wadau wengi wa michezo wanadai kwamba hawa jamaa wanaonekana kama hawako serious hivi.
No, sio kwamba wako serious. Kila kitu kinawezekana, kinapangiliwa. Kwani nini ambacho kina tofauti? Kama wao wanaweza kusafiri Angola kwa ndege hadi hapa, wamekuja jana jioni, watapumzika, asubuhi watanyosha nyosha miguu kidogo taratibu tu, kwa sababu mambo makubwa yashafanya kwao. Wako serious. Hawa hutawasikia wakilalamika figisu za ingekuwa wanakwenda kwenye nchi yenye figisu figisu, pengine wangezikwepa hizo figisu. Lakini cha pili, ndio mechi ambayo pia Fadlu Davids anatakiwa kuonyesha ukubwa wa Simba kwenye mashindano haya barani Afrika. Ndio mechi ambayo pia anapaswa kuwafundisha Bravo kwamba nyinyi ndio mlitutolea ndugu zetu Coastal Union.
Sahihi.
Kwa hiyo tutalipa kisasi cha Coastal Union, lakini pia tutalipa kisasi cha kuonyesha ukubwa wetu. Ukiangalia Simba ambavyo inacheza, ukirejea kwenye mchezo wa Al Ahli Tripoli ambayo ilicheza ugenini, Bravo huyu namna ambavyo alicheza na Coastal Union mechi ya ugenini ya nyumbani kwake na mechi hapa Tanzania, Simba wakicheza namna ambavyo walicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, anaweza kumfunga Bravo nje ndani. Yes, huo ndio ukweli.
Sahihi.
Na ni katika lile kundi, Bravo ndo mtu pekee ambaye unaweza ukamfunga nje ndani. Na tunafahamu Simba kwenye haya mashindano kumfunga, kupata alama za ugenini, amefanya hivyo mara nyingi tu. Ameweza kufanya hivyo mara nyingi tu akapata alama ugenini. Na uzuri ni kwamba Fad hapa katikati tulikuwa tuna ile international break. Fadlu Davids alitumia mchezo wa Pamba bila shaka kufahamu structure timu yake ikoje kuelekea mchezo wa Bravo. Unajua hawa makocha wa South Africa, ndio maana Fadlu hakusita kucheza mchezo wa Pamba kwa sababu makocha wa South Africa wamezoea sana hizi ratiba za kubanana.
Sahihi.
Wewe unaweza ukakaa wiki mbili unasubiri mchezo kucheza na timu ya South Africa, unakwenda kwenye mchezo Jumamosi, Jumatano mwenzako anacheza mechi ya ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake yeye ana furaha kucheza katika mazingira kama hayo.
Sasa tuhamie katika uga wa kimataifa kuangazia pia michezo kwa siku ya jana UEFA Champions League, michezo kadha wa kadha ikiendelea kuchezwa, na kubwa zaidi ni mchezo ambao pia uliwakutanisha Manchester City dhidi ya Feyenoord ya nchini Uholanzi, ambapo mpaka mchezo unatamatika 3-3. Pep Guardiola amini kinachotokea mpaka sasa hivi, kipara kimekuwa cha moto
Yeah. Mechi sita kwa sasa wameshindwa kupata matokeo mfululizo. Mechi tano wakipoteza, mechi moja wanapata sare. Pep ni kama anatuambia uhalisia wa mpira wa miguu. Unajua Pep anamisi watu wengi sana kwenye timu yake. Anamisi watu wengi sana kwenye timu yake. Tumeona jana baada ya ukame wa muda mrefu Erling Haaland anarejea anafunga magoli mawili. Lakini kitu ambacho Pep anakimisi, unaona ukiangalia Feyenoord yale magoli walipata dakika zile za 80 80 wakaweza kusawazisha. Lakini kama waliweza, Man City waliweza kufunga magoli katika dakika hizi za mwanzo mwanzo, dakika 50 na kitu hapa, wakawa tayari wanaongoza goli tatu.
za mwanzoni.
Lakini unaona Feyenoord walikuja wakafanya comeback wakarudisha magoli dakika za 80, goli la mwisho likafungwa dakika 89. Kwa pengine Pep anamiss ile timu yake ambayo ina kikosi kipana, baadhi ya wachezaji wako majeruhi. Kwa pengine angekuwa na uwezo kubadilisha wachezaji ingekuwa rahisi. Kwa hiki ni kitu kigumu sana kwa Pep anakipitia saizi, na bila shaka hata pia management inafahamu kwamba ni kitu kigumu ambacho anakipitia kwa sasa, na bila shaka hawana pressure yoyote kwa sasa hivi. Watachokiangalia ni kuona nini ambacho anakifanya kujiandaa na msimu uliopita. Ila tu ni angalizo tu, hawa Man City ambao kwa sasa tunaona wanafanya vibaya, wakirejea kwenye ubora wao, kwa maana wachezaji wao wakipata ahueni, wakipona wakarejea, bila shaka wanaweza ikabadilika ghafla, na tusiwa Overrate sana, tusio underrate, tuseme tusio underrate sana Man City kwa sasa, kwa sababu wanapitia hali ngumu, baadhi ya wachezaji wao wamewakosa. Kwa hiyo hii hali ikimkuta mwalimu yote lazima apate shida. Yeah.
Sahi, sawa. Lakini pia jana tumeona pia Arsenal akishuka uwanjani dhidi ya Sport Lisbon ya nchini Ureno, lakini pia katika nyakati bora kabisa Arsenal anaibuka na ushindi wa mabao 5-1 I mean.
5-1.
Lakini pia Kai Havertz Mjerumani akifikisha goli lake la 100 katika kali yake ya mchezo.
Yeah.
Unadhani Arsenal wamekuwa na nyakati bora sana?
Of course unajua akija mgeni ukimwambia ni Sporting CP ambao walimfunga Man City goli 5, unajiuliza maswali mengi sana. Ilikuwa kwaje Man City wakafungwa na Sporting CP magoli yote haya?
Ilikuwaje kwaje? Sahi.
Lakini actually unaweza kumsifu Mikel Arteta. Unajua kwenye mechi tatu nyuma, ukiondoa hizi mechi ya juzi ya EPL na mechi hii, Arsenal walikuwa wanapitia wakati mgumu kuwakosa baadhi ya wachezaji. Unajua Saka toka amerejea amekuwa na performance nzuri sana, akifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nadhani ni wakati wake, na huu ndo wakati ambao pia hii nguvu ambayo anayo sasa anaweza akaitumia pia hata kwenye EPL, wakati Man City anarejea rejea akamsogelea zaidi Liverpool pale alipo. Kwa hiyo nadhani Arsenal again wamerejea katika ubora wao, kazi nzuri sana. Yeah.
Sasa lakini pia mchezo mwingine ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu sana ni kati ya Paris Saint-Germain dhidi ya Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani, lakini mpaka dakika 90 PSG anadondokea pua kwa kuchabangwa goli 1-0.
Yeah. Mechi ngumu sana.
Unadhani
Unajua mechi ukiona goli anafunga mlinzi, hujue mechi ni ngumu sana. Mimi naangalia mechi ile ya jana hadi ile goli anafunga Kim, yani manake kulikuwa na intensity kubwa sana kwenye mechi ile.
sahihi.
Lakini kimsingi unakwenda kuiangalia PSG ambayo sijui wapewe nini.
Sababu walipoteza clear chance, sahihi.
Yaani PSG sijui wapewe nini katika timu yao kwa sababu walipoteza clear chance nyingi sana, lakini unaangalia kadi nyekundu ya Ousmane Dembele dakika ya 59 nadhani iliwatoa kabisa katika mchezo. Unajua unacheza watu pungufu pia, alafu mko ugenini, kuna kitu ambacho pia kiliwatoa. Yaani nadhani Luis Enrique na wachezaji wake ni kama wanahitaji kitu cha tofauti kwenye timu yao. Otherwise sioni PSG ambayo inaweza kufanya chochote kwenye msimu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya, I mean.
Atalanta alishuka dimbani jana, alimchapa mtu 6-1. Miongoni mwa michezo bora kabisa, kama ukufanikiwa kuiona basi nadhani ulikosa kitu cha msingi sana. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya timu ya Barcelona jana bana wameibuka na ushindi 3-0, lakini bila Lamine Yamal kwa mara ya kwanza anapata ushindi mara baada ya Lamine alikuwa majeruhi, na michezo yote ambayo Lamine alikuwa majeruhi hakuwa na matokeo mazuri sana Barcelona.
Kwa magoli 3 dhidi ya Brest. Of course Hans Flick anarejea katika mchezo wa mwisho wa ligi akipata sare ya 2-2. Anarejea katika mchezo huu anapata matokeo 3-0. Again Robert Lewandowski magoli mawili akiyafunga, Daniel Olmo akifunga goli moja. Huyu Hansi Flick ambaye tunamuona hivi sasa, tukimuona kwenye fainali ya UEFA msimu huu tusishangae. The man is really cooking something. Yeah, sasa yule ndo German machine. Hawa wengine hawa hawa wengine hawa wana wasiwasi, lakini Hansi Flick ndo real German machine.
Ni balaa.
Kwa nadhani Hansi Flick anachokifanya, hajawahi kufundisha klabu akapata matatizo sana kama ambavyo imekuwa, lakini amekuwa na wakati bora.
Inter Milan dhidi ya RB Leipzig na mchezo huo Inter Milan alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini pia Young Boys ya timu ya Mkongo majirani pale Mesha Kelia ndo alidondokea poa dhidi ya Atalanta ya mabao 6-1, alichabangwa mabao 6-1.
Meshack Elia. Ah, huyu bwana huyu.
Lakini pia ubaya ubwela.
Hiyo ndo ubaya ubwela hiyo.
Lakini pia Leverkusen wao walikuwa wakichapa dhidi ya RB Salzburg na mpaka dakika 90 Leverkusen wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0.
Yeah, Xabi Alonso once again na vijana wake akiweza kuiongoza tena Leverkusen katika nafasi nyingine kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote. Unajua Xabi Alonso ni miongoni mwa makocha ambao kwa saizi vilabu vingi vina target. Liverpool ndo ni target yao kama Ancelotti atakuja kuondoka, lakini pia tunafahamu Real Madrid wanafahamu, wanategemea kuona nini ambacho anaweza kukifanya mbele ya Xabi Alonso. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Xabi Alonso na Leverkusen yake, wamekuwa na ubora mkubwa sana licha ya kwamba Bundesliga msimu huu hawakuanza vizuri sana.
Sawa, lakini pia kwa siku pia leo UEFA Champions League michezo kadha wa kadha itaendelea ambapo Celtic watakuwa wakichapa dhidi ya Club Brugge majira saa 5 pale za usiku. Lakini pia Dortmund wao watakuwa dimbani pia dhidi ya Dynamo Zagreb, lakini pia mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi ni kati ya Real Madrid dhidi ya Liverpool, vijogoo Anfield pale nchini Uingereza. Nadhani tugusie kwa uchache kidogo kabla tujahitimisha Sports Recap kwa siku ya hii leo.
Of course ni mechi kubwa sana za kuzitazama, na mara zote unapokuja Liverpool wanapocheza na Real Madrid inakuwa ni mechi ya kisasi. Alafu bahati mbaya sana Liverpool walikuwa wanakuwaga hawana bahati mbele ya Real Madrid.
Ni sahihi kweli.
Yaani hata wawe na hasira kiasi gani, lakini mbele ya Real Madrid wanakuwa hawana bahati. Lakini ni bad luck kwa Carlo Ancelotti, anakosa wachezaji muhimu katika mchezo wa leo dhidi ya Real Madrid. Unakwenda kucheza dhidi ya Liverpool, unakwenda kucheza na Liverpool ambao wako full, wako na energy, wako na full package.
Full package.
Tunaona ambavyo wamekuwa na mchezo mzuri sana EPL, wamekuwa na nafasi nzuri sana. Lakini Real Madrid unaenda kukosa wachezaji ambao muhimu kwenye timu yako. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini again tunafahamu Real Madrid ni timu ambayo kwenye swala la UEFA, lakini hata kwenye michezo ya msimu huu kwenye UEFA Champions League Real Madrid wamekuwa hawana wakati mzuri. Wamepoteza baadhi ya michezo, lakini ni mchezo ambao Liverpool kama wakienda kuchanga karata zao vizuri wanaweza kupata matokeo, kwa sababu cha kwanza ubora ambao wamekuwa nao mpaka sasa wakicheza vizuri sana, lakini cha pili ni Real Madrid kukosa wachezaji wao muhimu.
Sahihi.
Yaani kukosa wachezaji muhimu kwenye mchezo kama huu, maana yake unatoa faida kwa mpinzani. Kwa hiyo ni mechi ambayo sio ya kuikosa, ni mechi kubwa ya kuitazama. Hii leo hii ndo nashuhudia, je, ni ubora wa Liverpool utaamua mchezo au ukubwa wa Real Madrid utaamua mchezo?
Ndio utaamua mchezo.
Yes.
Sawa, kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada kupitia Sports Recap ya FGA TV. Ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa unaitazama, lakini pia nikusiendelea kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu, lakini pia na taarifa zote kadha kadha za kimichezo kutokea hapa FGA TV. Mimi naitwa Victor Godfrey Lusega, nilikuwa na ndugu yangu Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba anakupa uchambuzi yakinifu, lakini pia panapo majaliwa inshallah kesho pia tukutane nayo ni siku katika Sports Recap ya FGA TV. Bye bye.